Mwanamke bomba hii leo ni Jennifer Kathure ambaye amejitolea kuwahudumia waathiriwa wa magonjwa ya akili pamoja na waraibu wa dawa za kulevya wanaohangaika katika jamii. Ni shughuli anayoifanya katika kituo alichokianzisha huko Meru baada ya waathiriwa hao kuongezeka huku wengine wakitelekezwa na jamaa zao kutokana na mila za jamii hiyo. Hebu tusikilize simulizi yake.
Kwa majina naitwa Jennifer Kathure Twarithi. Niko na miaka 56. Mbele ya nianze hii kazi ya rehabilitation, mwanzo kabisa nilikuwa nafanya kazi KPCU, kampuni inatengeneza kahawa, kununua kutoka kwa mkulima, halafu ina process, inauzia Coffee Board. Na ilifikia wakati moja kampuni ikaenda chini, tukawa hatuna kazi all of a sudden siku moja. Kutoka hapo nakumbuka nilikaa miaka kama 6 7, nikaoleka nchi inaitwa Denmark muda wa miaka 7. Mwishowe ndio wakati nilirudi nyumbani, nilikuja nikakuta ukipita kwa barabara na gari unaona vijana wetu wamekunywa pombe, wamelala huko kwa mitaro. Na nikiwa mwanamke ndio nilifikiria, nikawa na hii wazo ya kuanza rehabilitation center, na ndio nikaanza mjengo mwaka wa 2019. Mwaka ifuatayo 2020 wakati ya corona ndio tulifungua hii center. Kule ng'ambo unajua wako na ile kitu inaitwa healthcare. Hata uwe una kazi, kuna kiwango unapewa kama cash help na serikali. So ile kiwango inakusaidia ndio usiwe na stress sana, kwa sababu addiction sana sana inatokananga na stress. Lakini hapa kwetu serikali yetu haijashika hiyo jukumu kabisa ya kuchunga mwananchi. Nikiwa mwanamke, success stories za hapa naweza kusema ni 75%, na tuko na watu wako na umri ya 77 hadi 77. Tuko na watoto wa shule sana sana wanaandikiwa barua, wanakuja counseling, na wengine wanakuja wanafanya detox na wanarudi. Lakini ile kiwango naweza sema kabisa tuko na wao ni wa vijana wa miaka 25 kwenda miaka 50. Hao ndio watu wengi. Mtu akikuja siku ya kwanza tunafanya test toxicology, ndio daktari aweze kuona ni dawa gani anatumia. Kesho yake anaonekana na daktari mkubwa kati ya dawa kama ni detox. Kutokea hapo tuko na group psychotherapy na counseling na guidance. Na kwa michezo hapa kuna michezo wanacheza cards, wako na weightlifting, wako na group therapy. Jamii yetu haijapokea hii ni issue ya addiction ama mental health kama ni shinda. Kumanage hapa niko na wataalamu, we have a psychiatric nurse, tuko na social workers, tuko na carers, tuko na security wale wanafanya kazi mzuri sana, na tuko na wapishi. Impact iko. Kuna wakidogo wale wanaendanga labda familia haijafuatilia venye daktari alisema ama venye wanaambiwa na wataalamu hapa, wanaharakisha process kwa sababu ya pesa. Swala ingine ile wanatoa mtu wao kama hajafikisha wakati ya kupona kabisa. Hiyo ndio shinda ile naweza kusema iko kubwa sana hapa. Ningeomba jamii tumalize stigma ya mental health ndio tusaidie watu wetu. Ile challenge naweza sema napitia hapa kama mwanamke ni ya mtu amelete mtu wake ama familia imelete mpendwa wao na hawana mumeongea na hawana ile uwezo ya kuweza kumlipia pesa yenye tunalipisha hapa. So wakati ingine nachukuanga kwa community watu wawili, kwa kanisa nachukua mtu mmoja na wapitisha hiyo process bila kulipa. So huwa na sponsor watu watatu per go. Sana sana kama mama nasikianga naweza saidia, hata nasikianga kama naweza saidia watu 10, lakini challenge bado iko hapo kwa economy. Kwa miaka kama 5 mi kama mama naweza kusema najiona nikiwa nimejaza. Si unaona ile center ingine tulitembea kule, niko na capacity ya watu 80, hapa tuko na capacity ya 54. Miaka hata 5 sio mingi, kama 10, naona kama tunaweza kuwa tumejaza kule na tunajaza hapa, na watu wengine hata wafikirie kuwa encouraged kuanza center kama hizi ndio tusaidie jamii. Naweza kuambia wamama wengine wajitokeze wafanye kazi, sababu mama akifanya kazi anafanyanga na roho moja, because ako na ile roho ya umama ndani yake. Ye ni mama, Kwa hivyo hata akitendea ama akisaidia jamii, anasaidia kama mama. So naweza waambia mama wengine wainuke na wasiogope hii challenge, ni kitu wanaweza fanya.